Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi chetu tulipoishia, au moja kwa moja kipindi hichi ambacho kichwa chake cha somo kilikuwa kinaelezea, je, mwajua matukio ya utekaji nyara ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania au Afrika yametokana na watu wa Yuda na Yerusalemu kuvunja agano? Basi nilipoishia nikaeleza kwamba hawakuweza kutii yale maagizo, na kwa uthibitisho wa kifungu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 11 mstari wa 8, lakini hawakutii wala hawakutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Hivyo Bwana amesema, nimeleta juu yao maneno haya yote ya maagano niliyokubaliana nayo, ambao hawakuyatekeleza, ili atakapotaka kutimiza kiapo chake, maneno ya maagano aliyofanya yanamfunga Mungu, anashindwa kutekeleza kiapo. Kwa kama mtu anavyokiuka sheria, anapokiuka mkataba, kwa kuna namna ambavyo inabidi amlipe kama amekatisha mkataba kabla ya siku mlizokubaliana, au na yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo hajavitekeleza, yule uliyemwajiri umeingia naye, kuna namna bosi naye anaweza kuingia kati na kusitisha nini ule mkataba. Sasa Mungu naye mkataba huu kuna namna ambavyo amesitisha kwa kutosema hapana, watakuwa tena katika hali ya uhuru mpaka watakapotambua makosa yao, mpaka watakapotambua wapi wamemtenda Mungu dhambi, ili Mungu aje kutimiza kiapo chake kwa kuwafanya ninyi hata wa nchi ya Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, naongelea mataifa yote, ili kuweza kukaa katika nchi ya amani isiyokuwa na hali ya utekaji, isiyokuwa na hali ya uvamizi, isiyokuwa hali ya kurejeshwa utumwani kama ilivyotokea katika wana wa Israeli walipokuwa utumwani, au hali ya kurudishwa katika hali ya utumwa ambao baba zetu wa nchi ya Tanzania zamani hiyo walipigania uhuru wa nchi hii. Tusirudi huko, lakini leo tunarudi kwa sababu ya maagizo ya Mungu. Watu wataki kuyatekeleza, watu wataki kuyasikia. Ndio maana nitaelezea kwamba baada ya kuona kuwa wana wa Yuda ambao watu wa Mungu na Yerusalemu hawakuweza kutimiza maagizo ya Bwana ili atimize kiapo chake kwa kuwakalisha katika nchi yao wenyewe kwa amani, na hata kutukalisha sisi katika taifa la Tanzania kwa amani, hata DRC Congo kwa amani bila uvamizi wa M23, hata kuikalisha taifa la Israeli ambao ni taifa lake kwa amani, wasipatwe na uvamizi wa Palestina walivyowavamia, Ukraine wanavyovamiwa, huku Sudan wakipigana wenyewe, Mungu akiwaamsha. Hapa Tanzania tukiwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe na ya vita ya majirani zetu kwa kupitia mitandao. Ama mjui nao ni vita kwa umujibu wa vifungu vitakatifu vya sheria ya ufalme katika Isaya 19 mstari wa 2, nami nitawaamsha wa Misri juu ya wa Misri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, kila mtu na jirani yake. Ndio tunaona mapigano ya midomo katika mtandao. Yote tu ni kwa sababu ya watu kutokutii sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa watu wanajikuta wanavamia hata nini za Tanzania, mitandao yake wanachunguza, huo uvamizi ni hayo hayo, wanadukua, sijui wanadukua, mtaelewa tu wenyewe. Wanavifanya vyote hivi, yote ni uvamizi. Kwa moja kwa moja tunaona Yote haya ni makosa. Kwa ili tukalishwe katika nchi ya amani yenye uhuru wa kujieleza, lazima tuhakikishe tunatii sauti ya Mungu. Hata hao wanaoongoza nchi nao wanaenda kwenye madhehebu yale wanayoelekezwa lazima wayatie, hawajatia hamna amani hata kwao. Biblia inasema hakuna amani kwa walio wabaya. Hata wao wana amani gani ili hali kuna uvamizi hata wa kudukua vitu vya ndani ya nchi? Lakini yote nimeeleza, Mungu ameeleza. Huko DRC Congo wana uhuru, wana amani gani? Wanavamiwa na M23. Israel wana amani gani? Ukraine wana amani gani? Sudan wana amani ipi? Hao Al-Shabaab wana amani ipi? Na si nilitoka kueleza kwamba tunasikia nchi za nje, lakini akija huku makali na magumu zaidi. Watanzania ambao hatujazoea vita, tutakuwaje? Si tunakufa kama kuku? Lakini ukiwaambia ndo wabishi, hata naeleza hapo, ana njaa huyu kichaa, hata ashalambishwa, ndo mnaongeaga hayo. Hamfikirii kwamba mengine yanaruhusiwa na Mungu kwa makosa. Hawajui kwamba Mungu naye anawajibishwa, anawawajibisha watu. Hata Daudi alipokosea Mungu alimwadhibisha kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Kwa nini umelala na mke wa Uria? Wanawake wote waliokuwepo, kwa nini ukuona? Akawajibishwa. Mwingine anasema kwa nini unaelezea huko hata kama ni wafalme? Kwani Mungu ingekuwa anataka kumfichia siri Daudi, angeeleza, angeandika ili umjue kwamba wafalme nao wanakosea. Lakini alikuwa mfano mzuri, alitubu. Hezekia alitumiwa nabii, akageuka ukutani akalia, Mungu akamuongezea tena miaka 15. Kwa anajua wanakosa, lakini ukiwaambia kwani umeelezea, kwani umezungumza? Kumbe Mungu ana nia njema. Tunatumwa na sisi kwa nia njema. Wengine wanawaza chuki ya nini? Na hata wengine wanadai kwamba sijui nasema hivi labda na chuki na mtu, kabla mimi sijakuchukia au unaona na chuki. Cha kwanza, Mungu pia naye huwa anachukia watu wasiosikia. Alimchukia nani? Esau, kwa kuuza urithi wake, uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya dengu, chakula ambacho ndicho wachungaji nao wanauza. Yuko radhi auze kwa sababu aishi maisha fulani, anauza ili apate. Na ukishapewa chakula na mfalme, hutakuwa pia na uhuru wa kuzungumza. Tayari umetekwa, tayari ni utumwa. Tunakwenda wapi? Hafu tukieleza mnaona kama mtuelewi. Hamtuelewi nini? Na hapa duniani kuna watu wana aina namna tatu. Kuna wanaoelewa kinachoendelea, hata nayoyafundisha kuna watu wanaelewa ninachokieleza, na kuna watu wengine ambao wanaelewa ila wanajiziba. Sijui Waswahili wasema wanajizima sijui data au akili ufahamu kama hawaelewi, na kuna ambao hawaelewi kabisa au na waache. Yako makundi ya matatu, hawaelewi hata nachozungumza hawaelewi, lakini ndo wataingia kwenye mtandao kutukana, watasema unakula bando zetu, wakati naongelea mambo ambayo yanahusu maisha yao kizazi na kizazi. Au mnakula bando yetu, lakini kuweka bando kuangalia movie safi ambayo hata linaweza likawa limechukua hata GB ngapi, uko radhi hiyo, hata uambiagi. Unakuja tu unaongea na unakula bando, ongea haraka haraka, nenda kwenye maudhui au nenda kwenye point. Kwa kweli mnasikitisha Watanzania. Kuna watu wanatamani neema ya kuambiwa hata masaa 10.
Kweli sali moja tu unapiga kelele. Na hata hiyo fedha ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Hakuna hata siku moja amekwambia mbona unaitumia fedha yangu kuangalia kudownload ukaangalia mpira ukaweka bando, wala usiseme kwamba hebu chezeni haraka au malizeni movie haraka. Mambo ya Mungu mnaona kama upuuzi, yanaocheleweshea muda. Sasa huko mnakowahi kwa kukataa maagizo ya Mungu, mnafikiri ni salama mnakowahi? Au hizo fedha mnazolinda mtazila? Au hizo fedha mnazosema hatutazitoa kwa ajili ya bando, wanakula bando zetu. Wapo waliokuwa nazo, wako wapi? Waliziacha. Utakuwa umechangia, umesapoti nini kwa Mungu? Hebu nitoke kwenye kuelezea kwamba kuna sampuli pia ya watu hao. Kwa hiyo sishangai sana. Sasa baada ya kuona kuwa wana wa Yuda na Yerusalemu hawawezi kutimiza maagizo ya Bwana ili atimize kiapo chake kwa kuwakilisha katika nchi yao wenyewe kwa amani, tuangalie uthibitisho huu wa kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 11. Unasemaje? Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao. Baada ya kuona hawakutii sauti, hawakutega masikio, hawakwenda, kila mmoja alienda katika ushupavu wa moyo wake ulio mbaya. Bwana akasema nimekusudia kuleta nini? Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambao hawataweza kuyakimbia. Ataleta mabaya juu yao ambao hayo mabaya hakuna ambaye atakayeweza kuyakimbia, nao watanililia, walakini sitawasikiliza. Sitawasikiliza. Kwa hiyo yapo mabaya mnakabiliana nao kama taifa, anasema sitawasikiliza. Kama ambavyo walivyonituma ujumbe kwa habari ya uchaguzi wa mwaka miaka uliopita, wakati wa Magufuli. Watu tusikilize nini? Tena apigwe mawe. Alafu hao wanaosema wapigwe mawe leo tena wanarudi wanaona hao aliyokuwa anatolea unabii alikuwa sawa. Kwani mliona kwamba hawa wako kinyume, hawako sawa? Sasa leo mnawaona tena wanafaa wale ambao mlikuwa mnasema mtaki waje kuongoza nchi, na nyinyi mmekutana na hayo hayo. Sasa hapo tena mnapiga makofi, hapo tena mnashangilia au mnalia. Kwa tunapoelezea kwamba yanayokuja yanasikitisha, muwe mnaelewa. Unapoona nabii ametumwa na akamwambia, je, Elisha, je ni amani? Akamwambia unatafuta nini amani wakati watu wamtendi Mungu, wanamtenda Mungu dhambi? Uzinzi uko katika Yuda, uzinzi ni mwingi Yerusalemu, uzinzi ni mwingi kwenye nchi, kutotii sauti ya Mungu ni kwingi. Unategemea amani ipi? Na manabii wenu wakiamka asubuhi wakwambia mtapatwa na mabaya mbele wala nyuma, wakiwaambia amani, amani, amani iko wapi? Wakisema wa kweli, oh, wana njaa. Wakija wale wa kuwadanganya kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa kuna amani, hao mnapiga kelele, mnawashangilia. Lakini wakati umefika, mtatambua wa kweli na wasio wa kweli. Na tuangalie sasa mabaya hayo. Ni moja ya haya yakiwepo, ni moja ya haya yaliyopo sasa ya utekaji nyara au uvamizi kwa uthibitisho wa vifungu hivi vitakatifu vya Biblia. Na napoelezea uvamizi, uvamizi uko kwa namna nyingi. Nimesema wa kiroho na wa kimwili. Na wa kimwili Mungu bado anaendelea kuzungumza kwamba hata kanisa nalo limeshavamiwa kwa namna ya roho. Hawawajibiki, hawatekelezi walichoagizwa wakitekeleza. Uvamizi mwingine ni haya maporomoko, vitu vilivyowazingira vinawajia kwa ghafla, wanyama uvamizi, magonjwa vamizi kama COVID, Ebola, magonjwa vamizi.
Hiyo yote Mungu anajaribu kuzungumza, lakini watu hawaelewi, hawatambui lugha ya Mungu, hawajui hukumu ya Mungu wao, hawaelewi ni wakati wa kulishwa hukumu. Na maandiko yanasema, je, hukumu ikishaanza katika nyumba ya Bwana kwa watumishi wake pamoja na wale washirika, itakuwaje kwenu ninyi ambao hamtaki Injili? Itakuwaje kwenu? Hali ni mbaya ya uvamizi, ya utekaji nyara na uharamia na kila namna. Sasa nione katika Zekaria 14:2 inavyotuambia, amevizia mabaya ayalete. Na hii Zekaria ndio inatupa majibu yetu. Kifungu kitakatifu cha sheria ufalme cha Zekaria 14 mstari wa 2 inasemaje? Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita. Nitakusanya mataifa yote wafanyaje? Walete vita juu ya nani? Juu ya Yerusalemu, waliokataa, waliovunja agano, waliokataa kusikia sauti ya Mungu. Atafanya vita juu ya Yerusalemu na huo mji utapigwa. Mji utafanyaje? Mji huo wa Yerusalemu. Maana kama unavyoona kuna mji wa Dar es Salaam, kuna mji wa Arusha, au mataifa mengine nao wana miji yao, wana nchi zao na miji yao moja kwa moja. Kama Marekani wanasema kuna state, miji yao mbalimbali, wanasema wataupiga, utapigwa huo mji. Kwa kuna miji miwili, kuna mji wa watakatifu na kuna mji wa mataifa, watu ambao hawana habari, hawahitaji mambo ya Mungu, ili hali nao Mungu pia anataka wahubiriwe ili wamjue Mungu, wajue sheria hata walizoziweka wazitekeleze kwa mujibu wa vifungu vya sheria walizoziweka katika nchi au katika mahakama au katika bunge na kadhalika na kadhalika. Tena anasemaje? Na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa. Atawaamsha, atawakusanya mataifa. Haya ni maagizo yake baada ya makosa yanayofanyika, baada ya kutotii sauti, baada ya kuvunja agano, makubaliano. Kwa unakuta sasa na nyumba zinafanya na nyumba, nazo nyumba zitatekwa, hata nyumba za ibada. Tumeona kwa mtumishi hapa Josephat Gwajima, nyumba imekamatwa, iko mateka, nao wanawake watatendwa jeuri. Tumeona DRC Congo, hata kama mjaona hapa utekaji wa M23 unavyofanyika, wanawake wanatendewa ni jeuri, wanafanyiwa vitendo vya unyama. Na hivi vitendo vya unyama vinavyotendwa, mtu anajiuliza, kweli Mungu anaweza akaruhusu hao wavitende? Kwani hujasoma kwenye kitabu cha Mithali? Mithali inatuambia Mungu ameweka siku ya ubaya. Tusome hapa kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme, Mithali 16 bila kukosea. Tunaangalia hapa kwenye Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Amekusudia na wabaya watekeleze mabaya kwa siku ya ubaya aliyoweka. Sema, tazama siku inakuja ambapo nitawaadhibu watu wote waliotahiriwa na wale walio katika hali ya kutahiriwa, lakini kama vile hawajatahiriwa, kama vile hawajui sheria ya Mungu, kama wajui mkataba na makubaliano walioyafanya, na wataadhibiwa. Nasema na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani. Zekaria 14 mstari wa ngapi? Wa pili. Wanawake watatendwa jeuri. Tunaona DRC, tunaona Israeli.
Tunaona Afrika wakikamatwa wanatendwa nini? Jeuri. Watoto wanatendwa nini? Jeuri. Na nusu ya watu wa mji, nusu wamesema nusu yao ya watu wa mji. Ina maana mji wa watu wana ufalme, mji mtakatifu, wale ambao wamempa Yesu maisha yao, wakawekwa katika mji wao wenyewe, nao watachukuliwa, nusu ya huo mji watakwenda utumwani, ambao ni watu katika kanisa, kwamba kuna nusu yao ambao hawafati, nusu yao watachukuliwa, ili mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Anasema ila kuna mabaki, tamani kunradhi, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Kuna wengine katika maisha ya hawa wanaoishi maisha matakatifu ambao wamebadili mienendo yao, hawaendi kulingana na mataifa wanavyoenenda. Maana mtu unapokuwa umetengwa na Mungu, kuna maisha unayotakiwa uyaishi ambayo yako tofauti na watu wa mji mwingine. Wao wanajiendea katika tabia zao, katika tamaa zao za mwili. Lakini huku ukifika huku kuna sheria zimewekwa, mtu awe na mke mmoja, disco huku uchafu hakuna, huku mambo ya uzinzi hakuna, huku wanajiendea. Lakini si kwamba Mungu na huko nao mataifa hataki waokolewe. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wangu kuwa ni wanafunzi wangu. Hata nao mataifa nao wageuke. Kukiwa kubaya huku ambako watu walitakiwa kutii sauti ya Mungu ili Mungu aiponye nchi kwa kupitia watumishi, kwa kupitia wachungaji. Je, huku kwenye mataifa kutakuwa hali gani? Najaribu kuongea na nyinyi wa Tanzania, najaribu kuongea na wewe Mrundi, iwe wa Zaire, Zambia, Congo, Nigeria, Algeria, hata kama mnanielewa Kiswahili hichi, kwa mataifa ambayo mnatuelewa. Mwingine ambaye hajaelewa anajua Kiingereza, basi utamuelezea tunakwenda wapi. Ezekieli pia inatuthibitishia hayo kwamba Mungu amevizia kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya sheria ya ufalme kwamba ndo hichi tunachokabiliana nacho sasa: utekaji, uvamizi, adha za kila namna. Lakini yote ni kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu. Tunaendelea kuona hapa kwamba ametazama, ameleta mabaya na hatutaweza kuyakimbia. Mabaya ni moja wapo, nimekuambia ni uvamizi, na hapo nimejaribu tu kuelezea ubaya wa uvamizi. Je, hali ya uvamizi wa wanyama wakali, hali ya uvamizi wa magonjwa, hali ya watu kujikuta wanapatwa na magonjwa ya mlipuko yanavamia miili ya watu, maporomoko ya udongo, hali ya kugubikwa na uvamizi wa maji kwenye nyumba za watu, kutapakaa maji, unaamka unakuta nyumba imejaa. Kinajaribu kuongelea uvamizi huu ambao na utekaji huu unakithiri sasa hivi kwenye nchi mbalimbali duniani. Ezekieli 23:45 46. Ezekieli 23:46 nayo inaeleza hivi: maana Bwana Mungu asema hivi, nitaleta kusanyiko la watu juu yao. Hapa tayari nimeelezea ameiweka siku ya ubaya kwa ajili ya ubaya, na kile jambo amefanya kwa makusudi yake. Na hapa anatuambia Ezekieli 23:46, maana Bwana asema hivi, nitaleta kusanyiko la watu juu yao. Unafikiri ni kusanyiko la watu juu yao jema au ndo hao wabaya? Nasemaje? Maana Bwana Mungu asema hivi, nitaleta kusanyiko la watu juu yao, nami nitawatoa wafanyaje? Warushwe. Yaani wanakukusanyikia, wanakukamata, wawarushe huko na huko na kutekwa nyara. Katika kanisa hilo pia la Ufufuo na Uzima hawajaletwa watu.
juu yao? Hawajakamata wengine wakatupwa huko na huko, na wengine kuchukuliwa na kupelekwa gerezani wakatolewa kwa dhamana. Lakini mnafanya kama hamjui, lakini utakuja wakati mtajua. Kuna wasaa utafika mtajua kinachoendelea. Kongo hamjatekwa, wabaya wajaja M23, El Shababu wajaja hapo Palestina, Israel, Palestina wajaja kuwateka wanyama wakali hapa Tanzania, Arusha, maeneo yanayozungukwa na mbuga za wanyama wakali hawajawaingia wakateka na mifugo yenu. Maporomoko ya udongo hayajawavamia Moshi, Kagera, mioto huko Marekani haijavamia miji yao. Au sio uvamizi huo wa mioto hapo pale Israeli? Huo sio uvamizi wa moto? Au nao sio neno? Au nao sio uvamizi? Na nyumba zao zikavaliwa na moto, zikavamiwa na moto. Lazima mkae mjue hukumu ya Mungu wenu. Maana ameamrisha namna nne: upanga uwe, njaa, tauni, wanyama wakali. Na hata anapoongelea wanyama wakali haimaanishi tu mnyama anayetoka kwenye mbuga. Hata watu ni wanyama, wanatoka kwenye nyumba zao, wanakuja wanafanya chochote wanachotaka. Kwa hata naeleza haya na hawapendi hata tunayoyaeleza haya, lakini kwa kuwa ni utimilifu wa maneno ya Mungu yatatimilizwa kwa jinsi inavyompendezesha Mungu yeye mwenyewe. Lakini wale wanaosimama katika kusema nao wanawindwa. Lakini yote haya tunajaribu kuelezea ili ninyi mpate kuelewa. Turudi magotini mwa Mungu ili hata yanapotokea ile miaka aliyoisema watu wataitumikia utumwani ifupishwe miaka 70, watu wamjue Mungu kwamba huu wakati anataka kutekeleza kitu gani. Na utaona tena Zekaria 11 mstari wa 9 anatuambiaje? Anasema hivi: ndipo nikasema sitawalisheni, afae na afe, atakayekatiliwa mbali na akatiliwe mbali, nao waliosalia kila mmoja na ale nyama ya mwili wa mwenzie, ale nyama ya mwili wa mwenzie, sitawalisheni tena. Kwamba ukiwa katika mji mtakatifu wa Mungu unalishwa neno la Mungu lenye uzima, maana mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Asema hakika na kuwalisha sitawalisheni, na afae na akafe, na kila mmoja atakula nyama ya mwenzie. Kwa katika haya yanayoelekea utekaji, mtu anaua, wanafanya sio kulana wenyewe kwa wenyewe. Natimiza unabii hata alionena Zekaria na Yeremia pia 15 mstari wa kwanza na ile aya ya pili nasema. Hapa ndipo ambapo nilipata mshtuko mkubwa sana wakati Mungu anasema na mimi kupitia andiko hili. Akisema, ndipo Bwana akanambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu wao. Kwamba imefika wakati Mungu amechoka. Hata wangesimama mbele zangu kwa haya walioyatenda Yuda Yerusalemu na viongozi wao wa dini, pamoja na yanayotendeka katika taifa na viongozi wao na wao walio chini yao. Anasema ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea. Kwa hata wabaya Wamewekwa siku ya ubaya, watakavyotekeleza nao watakuja kutendewa. Hata kama wameteka na Mungu ameruhusu wateke, anasema atakayeteka naye atateka. Yana, kwa namna ipi yeye Bwana Mungu anajua wakati utazungumza. Kwa hapa naweza hapo Bwana akaniambia hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hao, watupe watoke mbele za macho yangu waende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka. Kwamba hata kungekuwa kuna watu wa Mungu wanaosimama, ndo maagizo yake anayosema kwamba amechoka. Kwa maana kuna watu wengine hata ukiwaombea, unawaombea wanatembea na amani ya watu wachache ambao wanaomba wamesimama katika kweli, lakini watu wanazomea, wanajiona wako salama. Ikitokea wako katika amani, wanasema tuko kwenye kisiwa cha amani, tuko kwenye nini, lakini wasijue kuna baadhi ya watu wamesimama, kuna watu wamekaa wakiomba, na huku wakidai kwamba ndo wanapiga kelele walokole, hawana muda, kama anavyopataga matusi watumishi mbalimbali wanapata matusi. Lakini Mungu asema hata hao walio wangu wa kweli, hata hao ambao ninapendezwa nao, ambao hata wakikosea wakiambiwa wanatubu na kuacha, hata wangesimama waseme Mungu warehemu watu hao, anasema, anatuambia, anasema moyo wangu usingewaelekea, moyo wangu usingewaelekea. Kwamba Mungu ameona siwezi tena moyo wangu huku wavumilia watu wa sampuli, siwezi kuwavumilia tena waendelee kukaa kwenye nchi yangu, taifa langu takatifu, na watupa nje, wakaingia utumwani hiyo miaka, wajifunze ili wakirudi, wakirudishwa, nitakuja kutoa maelekezo namna watakavyokuja kurudi baada ya kutambua, baada ya kukaa utumwani kwenye nchi ya tabu, kwenye hali ya kukosa uhuru wa kuzungumza, watakapotii na kuamua kusema kweli, Mungu tunaamua wewe utuchagulie hata yule anayetaka kutuongoza nchi yetu, au Mungu tuko radhi kwamba hata sisi watumishi tumekosa, tuko radhi hata ukatupa ujumbe kupitia watu wote, hata kama wanadai ni watoto. Na Mungu asema mdogo atamtumikia mkubwa, mkubwa atamtumikia mdogo, mradhi. Ndio maana hata watu wa viongozi wa nchi wanatutumikia sisi, pamoja kwamba ni wakubwa, unasema mkuu, lakini ni mkuu kwa Mungu ni mdogo, na aliye mdogo ni mkuu kwa Mungu. Kwa acheni kuangalia umri, cha kuangalia sura, kimo, urefu. Mungu alimchagua Daudi pamoja na kina Yonathani, walikuwa juu sana, walikuwa na nyota, walikuwa wamesoma, lakini alimtaka Daudi, na Daudi ndo aliweza kummaliza Goliathi na udogo wake, na alitoa maneno ya kashfa kama wanaotoa wengine. Amenijia, je, kwani mimi ni mbwa anijie kwa fimbo? Akaona kama amedharauliwa. Maana unaona kama Mungu amekudharau kukutumia mtu mdogo. Ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kumpangia kutumia. Akueleze, akuonye. Tena sema onyeni, karipia, kemea, asikudharau mtu. Anajua nini? Na kutuma katika hali ya kwamba wasema anasoma, amesoma wapi huyu? Ana akili gani huyu akutuonya? Ana nini huyu? Ana hekima. Mungu anasema nimewaficha wenye hekima na akili, nimewafichulia watoto wachanga haya. Wewe unayetusi, wewe unayedai kwamba hawezi kuongea, wako manabii na watia moyo, wapo watoto wachungaji wanaoanza machipukizi ambao nilitolea unabii, Mungu ataamuru machipukizi waeneze injili kila kona za dunia, kila pembe za dunia, na ameanza kutendeka. Wanafika kwenye mitaa, wanafika kwenye masoko, wanatumwa mpaka kwenye nyumba za ibada, hema za kukutanikia. Mnawatusi, mnawadharau, mnawadhihaki. Na maandiko anatuambia na aliye mdogo ndo mkuu.
Na anayetaka kuwa mkubwa wenu na awe mtumishi wenu, maana atumike, awe mdogo. Lakini unapokuwa mkubwa, ina maana kwa Mungu, unapoona kwamba mkubwa siwezi kuelezwa na mtoto, ina maana umejiinua juu ya Mungu aliyeweza kusema nitazungumza na huyu aseme na ninyi. Kwa nahitimisha somo hili kwa waraka huu. Nahitimisha somo hili kwa waraka huu kwa Yerusalemu, Yuda na wafalme wao, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, kwa watu wote na kwa watu wote wanaohudhuria katika nyumba za ibada popote, na watu wote walio katika nchi na nje ya taifa la Tanzania, mataifa yote. Huu ni waraka kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme raba shinda liyaposika, kinavyoelezea na kinanilazimisha na kinanilazimu nikisome mbele yenu kama waraka katika Yeremia ribosana rieboshikara, Yeremia 29 ule mstari wa kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa. Ni waraka huu. Yeremia 29 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasoma. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki na wakuu waliochukuliwa mateka. Huu ni waraka kwa watakaobaki, wengine katika nyumba za ibada huko ambako wamefanywa mateka, wamezingirwa, na huko ambako nyumba maeneo mbalimbali ulimwenguni. Huu ni waraka kwa Yerusalemu na viongozi wao, na kwa hao waliobaki na wakuu wao waliochukuliwa nini mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Huu ni waraka wenu. Mstari wa 4, Bwana wa majeshi, Yeremia 29 mstari wa 4, ribo shandarika posata. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi, watu wote waliochukuliwa mateka au wanaotekwa niliwafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Ananieleza niwaambie, jengeni nyumba mkakae ndani yake, huko mateka kwenye nchi nyingine, baada ya kutolewa katika mji wake mtakatifu, baada ya kutolewa katika nyumba yake aliyoweka jina lake. Nendeni jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni huko na bustani. Anaeleza mkapande na bustani, mkale matunda yake, oeni wake, mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoe waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipunguke. Kautakieni amani mji ule. Mji gani? Nimeeleza kama kulivyo na mji mtakatifu wa wana wa Mungu, kadhalika kuna mji kama Dar es Salaam ambao hata wasiomtaka kumcha Mungu, iwe Arusha, iwe mataifa mbalimbali, kuna miji. Mnapoenda katika miji hiyo kutumikia tena, kumtumikia Nebukadneza mfalme huyo wa Babeli, Bwana aeleza, kautakieni huo mji amani ambao nimewafanya mchukuliwe nini mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa mkienda, mna maelekezo pia kwenda kuombea huo mji upate nini? Amani. Kwa maana ukiwa na amani na nyinyi ndio mtakapokuwa na amani. Lakini kama mtauombea ili upate amani, hata ninyi mliotumwa tekwa hamtakuwa na amani. Maana Bwana wa majeshi, naenda kumalizia kipengele cha 10, Yeremia 29 mstari wa 8 hadi wa 10. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, Nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Na kuwarudisha tena wapi? Katika nyumba aliyoweka kwa jina lake, wanakokutanikia wana wa Mungu, wana wa Yuda, Yerusalemu, na kuwarudisha makuhani, manabii ambao nao watachukuliwa utumwani, atawarejesha, lakini baada ya kwenda kutimiza yale Mungu aliyotaka wakatekeleze, tena wakamtumikie na kuombea huo mji wa Babeli na mfalme wake amani, na ndipo amani itakapokaa. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho alinena na kanisa. Wakati huo Mungu alipokuwa akikusudia kutenda mabaya juu ya Ahabu, yupo mtu ambaye alimwambia, je, unataka kukwea Yerusalemu? Au unataka kukwea kwenda kupigana na wana wa Yuda? Au unataka kwenda kupigana na namna moja ama nyingine, na kutaka kuchukua au kupelekea namna moja ama nyingine? Na kueleza kwamba wakati huo alipokuwa akiwaza hayo, kamwambia Yehoshafati, je, hakuna mtu katika Israeli anayeweza kukuambia, je, utarudi? Je, utatekwa ama mtatekwa? Je, mtakamatwa? Mtaenda utumwani ama mtaenda utumwani? Kila nabii alisema kwea, kwea. Mwishowe alienda kufanyaje? Alienda kufia kule. Na wengine watawaambia hayo wanaosema si kweli, kwamba vinywa vya watu wengi ni Mungu. Lakini Mungu alimtuma Mikaya, alikuwa tofauti na wengine wote. Na Ahabu alikuwa anamjua kwamba atamwambia ukweli, na akamwambia ukweli. Akamwambia hakika ukikwea, ukifanyaje? Ukikwea ukarudi, mimi Mungu hakunituma. Na atakayekataa waraka huu na kutokubali kwenda huko Bwana ambako amemtekwa kuishi hiyo miaka, au atakapoenda kuomba akiwa katika huko kuiombea nchi, asipotaka kujitia mkononi mwa huyo mfalme, Bwana ameniambia atawaangamiza kwa tauni, njaa na upanga. Hivyo itiini sauti ya Mungu anavyoaagiza leo kupitia kinywa hichi. Mimi sitadaiwa. Mwenye macho aambiwi tazama, wala mwenye masikio aambiwi sikia. Yasikilizeni maneno haya ili mkapate kuishi huko kwenye nchi ya Babeli muendako. Msipotaka kuitii sauti kwenda kumtumikia mfalme wa Babeli, Mungu atawaangamiza. Na ninahitimisha kwa kueleza hivi: kwa kuwa wapo ambao Mungu amewatuma wabaya kwa siku ya ubaya, na watu hakikisha kupigana nao, Mungu asema atazigeuza hizo silaha zenu zilizo mikononi mwenu mnazopigana na mfalme wa Babeli, naye Mungu atapigana na nyinyi, atapigana nanyi yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, kwa maana yeye amemwagiza hata kama ikiwa ni mbaya atekeleze ubaya kwa siku ya ubaya, kwa sababu wana wa Israeli, wana wa Yuda na Yerusalemu wametenda mabaya. Amen.